Twende Jikoni ni siku ya pili. Mwana Twende Jikoni, tumetoka jikoni na tumekuja mezani, kwa maana ya kwamba chakula kinatakiwa kiliwe. Mnaona hapa mbele yenu niko na watu wawili leo, sio mtu mmoja kama siku zote ninavyokaga nao. Na ukiangalia wawili lakini jinsia tofauti, kwa maana ya kwamba majibu mtakuwa tayari mmeshayapata. Karibuni sana.
Asante.
Sitaki kuwapa watazamaji introduction yenu ni kina nani, bali nataka kwanza niwakaribishe kwenye kipindi. Hichi ni kipindi cha Twende Jikoni. Hapa huwa tunakula huku tunaongea. Yaani hiki chote tumepika kwa ajili yenu wawili, kwa ajili yako.
Ila kingi sana.
Na mkiwezekana kipindi kikiisha tutafunga tutaondoka nacho, hakuna shida.
Ah, sawa, hivyo ni sawa. Huyu anapenda
Karibuni sana. Karibuni sana. Majina naitwa Chef Z ama Zinat, pia ni Mom's Food kwenye my Instagram account. Hapa leo nimewaandalia Shepherd's Pie. Ni chakula cha asili yake ni Marekani, lakini tumepika kibongo kwa maana ya kwamba Shepherd's huwa inapikwa na nyama ya kusaga ya ng'ombe, lakini leo tumepikia kwa nyama ya kuku. Hopefully mtakuwa hamna allergy.
Yeah.
Na hapa tuna smoothie ya ndizi, raspberry pamoja na embe. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu mtutambulishe, mtuambie ni kina nani na mnafahamika kama kina nani? Si mic nimpe nani?
Mimi ni Rahim.
Aha.
Na mimi ni Kendi.
Kendi na Rahim.
Kwa pamoja tunatengeneza Meet Us.
Meet Us.
Yeah.
Wengi huwa tunafahamu kwa jina la Meet Us kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Okay. Nini kiliwapelekea mpaka mkazindua kitu kinaitwa Meet Us?
Sidhani kama kitu kilipelekea moja kwa moja, lakini ni kama ni tulijikuta kwa sababu zile nyingi ilikuwa ni kama maisha yetu. Yani hakuna kitu ambacho kili obi nikupakulia.
Yeah.
Hakuna kitu ambacho kilipelekea moja kwa moja, lakini yale ilikuwa ni maisha yetu ya kila siku. Yani kila siku ilikuwa ndio tunaishi vile. Most of time tuna ups and down pia, lakini most of the time tunaishi vile. Kwa sasa haikuwa kitu kupelekea kufikia pale tulipofika. It's kind of inatosha. Sure.
Obi, uko diet?
Tunapata tu.
Aha.
Yeah, au tumia sahani moja.
It's okay.
Sure. Tumia sahani moja. Basi ngoja niwekee hapo kwake.
Haina shida. Haina shida.
Kwa alikuwa na tabia kuniposti sana. Tulikuwa tunarekodi video nyingi sana. Lakini alikuwa na tabia sana kuniposti kwenye status zake, picha zake, unajua. Mimi nilikuwa siwezi kumposti, kwa tabia yangu.
Kwa nini ulikuwa huwezi kumpost?
Sikuwa nimezoea hivyo toka miaka hii, toka huko nyuma, unajua.
Yeah.
Nadhani ni tabia mtu mwingine anapenda, mwingine hapendi.
Yeah.
Sasa namfurahishaje? Kumposti si kitu naweza. Basi fanya hivi. Ngoja nijilipue, natengeneza account ya pamoja, tunaweka vitu ambavyo tunavyo. So nikaposti video kama tatu hivi, akafurahi, nikaacha kabisa kuposti. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 9 mwaka jana. Akawa amefurahi, sasa mimi nimempost pia. Basi nika nime mpaka ile baada zile picha tatu kuweka, video tatu kuweka TikTok nakumbuka. Alafu siposting mpaka mwezi wa 12, mwezi wa 11 kwenda 12 pale. Ndio akaniambia, unajua kama kweli nikukumbushe, nikaanza na kupost, ndio hii ikaenda ikaenda mpaka leo. Lakini intention yetu mwanzo ilikuwa nini? Nilikuwa nataka tu afurahi basi.
Kuna mtu ambaye au kuna influencer yote wa let's say international, maana wengi tunaona wanafanya ni watu wa nje, couples who are trending kwenye TikTok.
Okay.
Kuna influencer yote ambaye alikuwa kama inspiration kwenu kwamba mkaanza kufanya vitu kama ambavyo walikuwa wanafanya?
Hapana. Hapana. Hapana.
No any inspiration.
Hakuna inspiration yoyote. To be honest. Tena baadaye ndio kaja kunionyesha. Mimi nilikuwa si mtu wa vitu kabisa. Ile nilikuwa na post na post na post. Nia yangu kubwa ilikuwa ni kumfurahisha. Sikuwa na intention yoyote. Watu ndio wamefikisha hapo tulipofika.
Okay. Kwenye mitandao ya kijamii tunaona kwamba sio kila mtu, hata kwenye maisha sio kila mtu atakupa positive support. Kuna zile negative support nyingi. Huwa nyinyi mna handle vipi hizo vitu?
Tumezizoea. Yeah, tumezizoea, so tunaamini pia ni wakati wake. Yes. Japokuwa zipo nyingi sana.
Zipo nyingi sana. Ni ipi ambayo ishawahi kuwakwaza, yani mkaona like I say tutaweza kuendelea kweli na haya mambo?
Hakuna ambayo ilishatukwaza kiwango hicho, but in such kuna ambazo pia zinatweza utu na kuumiza. Yes, lakini hakuna ambayo kwa sababu hatukufanya kwa sababu ya mtu, so hatuwezi kuacha kwa sababu ya mtu, you know? Yes, kwa hakuna ambayo inaweza kufanya tufikirie kuacha, ila sisi wenyewe ni kuona kwamba kama tulivyoanza basi ndio hivyo tunavyoacha. Usimeelewa? Lakini kuliwahi kuwa na ziko comment kadhaa ambazo ni mbaya, lakini nakumbuka tena juzi, hivi juzi jana. Ilikuwa juzi kwenye jana.
Jana. Jana tuna Mikocheni. Juzi, yes, tuko kwenye kana video moja mtu katag wako wadada watatu. Zipo nyingi ambazo zina kera za namna hiyo, lakini hii ni recently, yani maana ni hivi karibuni. Wana kama wale watatu, wawili wako, mmoja yuko upande wa Kendi, wale wawili wanamsakama. Lakini wale wawili walishia kwa wanamuita house girl, house girl, house girl. Sasa bahati mbaya nilikuwa nasikiza kwa sauti, Kendi naye akasikia. Nikamwona tu yuko down na kuongea, lakini akawa yuko down. Nikaelewa kwamba hivi vingine vinaumiza. Yani ni kutoza utu, huwezi kumuita mtu hivyo. Unajua ile anatukana sio hapa anambia house girl wewe. Sasa nikasema huyu mtu hatumfahamu, hatufahamu, hatuna ukaribu, hajawahi kuwa na ukaribu. Nadhani kuna kiwango cha kumvunjia mtu heshima au kumdharau mtu.
Kwa nini imetokea mpaka umemwita, amekuita wewe house girl? Maana kuna clip niliona ilisambaa sana mtandaoni kwamba ulikuwa unafua nguo za, what's the name again?
Yes. Yes. Right.
Rahim, yeah. Ni kwa sababu ya hiyo clip ya kwamba ulikuwa unafua nguo.
I bet so, lakini sina uhakika 100%. Yes, unajua ukiwa unafanya activities tayari wamesha nitem kwenye situation fulani, umeshanielewa? So whatever unafanya kuna ambaye anachukulia positive na negative. Yes, so nia yangu kubwa ni kuonyesha upendo kwamba it's so real, you can do anything, unaweza kufanya chochote. Yes, so kila mtu ana namna yake ya kuitem.
Yeah.
So naona ile wengine wameitem kama, oh, mimi sijaolewa, I can't wash.
Yeah. Oh yeah.
Mimi sijaolewa, I can't do this.
Na niliona clip mojawapo ukawa unawajibu kwamba
Yes.
Aliwasuuza. Nilipenda sana.
Unajua, yes, kila mtu ana love language yake. Yes, so unaweza kawa wewe ukiletewa maua it's so perfect, unaona this love.
Yeah.
Yes.
Lakini wewe ni act of service.
Yes, naweza ku act na act service kwa sababu pia na receive. Ushanielewa? Yes, so love it's about unatoa, unapokea.
Kupokea.
Usahau kula.
It's really nice. So
Ndio baadaye ukaanza kulalamika.
kwa hiyo nilifeel down kama binadamu wa kawaida, lakini mimi tu mwenyewe nilishawahi kuambia kwamba wakitaka, yani unajua kila kitu kina positive na negative. Yes, so huwezi kumpangia mtu cha kuzungumza.
Yeah.
So especially kama unatumia simu yake, bando lake, so feel free.
Yeah.
Yes, unataka kutukana, ila tu waga nina tabia moja, naweza kusema mtu akini attack, I make sure kwamba kile anachokifanya kinampa furaha. Kwamba ukinitukana una feel happy.
Yeah.
Yes, so mi napenda sana kuonyesha upendo. Kwa hiyo kama unanitukana and then unasikia furaha, mimi pia nafurahi.
Hiyo ndio utakuwa unafurahi kwako.
Yes, lakini ukiwa unafanya kwa sababu najisikia tu kufanya, nazidi kuwa down. So it's okay, tunapokea. Na kama binadamu tunaumia. So it's okay.
Okay, nina swali hapo hapo kwenye kitu ambacho mnakifanya MEET US kama MEET US.
Yes.
Najua nyinyi wote mmetoka kwenye familia separate. Kila mtu ana familia yake na wazazi wenu wamelionaje hili? Maana tunajua asili ya Kiafrika, asili ya Kitanzania hatuna haya mambo.
Mambo gani?
Yaani mambo ya whatever you guys are doing kwenye mitandao, kupost mpo pamoja.
Hebu nifafanulie dada. Mambo gani ambayo tunasikia
Asili ya Kiafrika hatuna hii like mimi sijui, labda niseme kwa upande wangu wa kidini yangu mimi Uislamu, najua Rahim toka ni Muislamu, eh?
Yes.
Ya kwenye upande wa Kiislamu and everything. Sitaki kuenda deep sana kwenye mambo ya dini, lakini hakuna yale mambo ya kwamba sawa mnaweza mkawa mnaishi pamoja, lakini ni kama kuweka wazi maisha yenu kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nijue wazazi wenu hili jambo wako aware nalo, najua watakuwa wanaona na wanapata hizo clips nyingi. Je, wamelizungumziaje ama wamewapa go ahead?
Sisi wazazi kidogo wako, I don't know, ni matured au educated, sijui. Ni watu ambao ni waelewa.
Oh, okay.
Yes, na tunaenda pia na dunia ya sasa. Sijui umenielewa? Sio sisi tu ndo tunafanya hivi.
Najua ya.
It's worldwide. Sijui umenielewa? Yes. So sidhani kama kuna point ya kukimbilia ndoa if you aren't happy. Ndoa nyingi zipo na zinavunjika. So which is which?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo na sio kwamba tuna emphasize kufanya, no. It's ni nadhani tu ni hatua fulani ambayo pia tunaiendea, tunaendea huko. Lakini sisi hatujasita kuonyesha the real us kwamba sisi tunafanya hivi na ipo hivyo. Mtu yoyote anaweza kufanya hivyo na ku feel free.
Okay. Okay.
Yes.
Tunajua couple nyingi huwa zikiwa kwenye butterfly mood zinakuwa yani zinapendana and everything. Alafu wakija tayari kugombana ama kuachana wanaanza kutupiana yale maneno ya ndani. Hilo swala huwa mnalionaje au mnaliongeleaje?
Kila kitu depends na unajua, yani inategemea na mliishije. Unajua, inategemea na uhuru gani mlipeana, namna gani ambao mlikutana, namna gani mtakavyoachana. Yes. Tegemea kuna wengine mature enough, yani kwamba mkiachana kama wenzetu tu, yani mmeshindwana, mnaachana.
Yes, perfect.
Mnapeana nafasi, mkajiulize. Huwa akiona ni sawa, labda tunaweza kurudi tena mnarudi. Iwezekani ukapata furaha nyingine, basi maisha yaendelee. Hakuna haja ya kurudishiana maneno kwa sababu kuna kesho. Yes, kuna kesho. Mimi naamini sana kesho. Sana.
DM zenu zimejaa DM za aina gani? I'm curious to know.
Yeah, ipi sasa? Kila mtu ana account yake.
MEET US.
Yeah, MEET US. Zimejaa DMs nyingi.
Positive and negative. Au nyingi ni zipi?
80% ni positive, eh? 80% ni positive.
Wow. Kote kote kwenye every platform.
Yes. No. Umesema no?
Yes.
Okay.
Okay, na swali kwa Kendi.
Okay.
How do you cope with mwanaume akikucheat?
Akinicheat?
Yaani unalichukulia hilo swala kama uzito wa kiasi gani? Ni uzito wa kuachana, kusameheana, kuelewana?
Sasa nilisemea kwa upande wangu.
Kwa upande wako.
Kwa upande wangu. Kwa upande wangu ni zito kidogo. Yes, let me be honest. Ni kitu kikubwa, yani ni mtu amenivunjia heshima pakubwa. Na cheating naizungumzia ni cheating ambayo nimeiona.
Sio ya kusikia.
Sio ya kusikia.
Wala sio ya kwenye simu.
Yes.
Wazungu wanasema flirting. Ama hata hiyo pia haina shida.
Hata ya kwenye simu pia ni kwa sababu sasa ndio kile kile.
Yeah.
Yes, nimeona. Yes, something ambacho nimekiona. Na siwezi kusema direct kwamba siwezi kusamehe. Ila tu
Rahima anasikiza kwa umakini kabisa.
Anajua nauliza. Mimi sijui na yani tuna tabia hiyo ya kuuliza. Alafu majibu yako ndio yatanipa go ahead. Sijui umenielewa? Yes, so it's happened, unajua eh? It's happened sometimes.
Okay.
Okay, it's happened. Na wanaume kuna namna fulani wameumbiwa. Kwa hiyo it's happened. In case katokea, nitauliza, niambia huku ndo na furaha, then I have to go.
You have to go away kwa ile mahusiano.
Lazima nimpishe. Kila mtu anatakiwa awe na furaha. Sijui umenielewa? Yes, hauwezi tena kuforce, ikifika muda hataki ni hataki. Sijui umenielewa? So you have to, yani lazima tu uondoke. Ila majibu yakiwa tofauti, kuna namna fulani tutamwangalia kwa jicho la tatu. Yes.
Mnazungumziaje swala zima la communication kwenye mahusiano? Communication kwa maana ya kwamba kuna watu ama kuna wale wanasaikolojia wa relationship and everything wanasema kwamba communication ndo kila kitu, ndo inayofanya kama ni ndoa, kama ni mahusiano yavunjike, ama kama ni ndoa iweze kudumu. Nyinyi hilo swala mnalionaje kwenu au likoje kwenu? Do you guys keep communication is the key ama?
Ni kweli hatukatai, it's the key. Ni mawasiliano, yes, ni kitu kizuri sana kwenye mahusiano. Lakini is it a key? Sidhani kama ni key bwana.
Ni moja kitu kikubwa kwenye mahusiano sasa hivi.
Ila ni Yes.
Kwa mahusiano yenu.
Yetu. Nadhani pia mahusiano ya watu wengine.
Mahusiano mengine. Ni kitu kikubwa.
Inawezekana sio tu mahusiano ya kimapenzi.
Kwenye yenu.
Ya kwetu, communication pia ni
What is the key kwenu inayofanya muweze mkalast?
Sidhani ni communication hiyo hiyo. Yaani kwamba ni
Lakini zinatofautiana sasa kwa namna gani? Tumeelewa, yaani kwa engo gani? Communication ni kubwa.
Yaani
Sasa kila mtu na namna yake.
Kama kuna problem wana communicate.
Yes.
Yaani kwamba kuna hichi na hichi na hichi. Maelekezo, yani ile majibu ndo anataka tafsiri. Unajua majibu ndo anatoa tafsiri. Yes, yani usimhukumu mtu kabla hajazungumza chochote. Kwa mfano kitu moja imetokea afu mtu kakaa kimya, yani hajatoa neno lolote, hupaswi kutoa hukumu.
Okay.
Yes. Ni vizuri sana mpaka mwenyewe aseme. Unless ule ukimya aliokupa unatengeneza pia majibu, ndio unaweza kufanya maamuzi.
Apart from being influencers kwenye upande mzima wa relationship, meters and everything, mnajishughulisha na nini? Tukianza na Rahim.
Mengi
Na wewe mengi sana.
Mengi sana.
Jambo ambalo ni kubwa kabisa zito ukiachana na yale madogo madogo.
Sana pia biashara.
Biashara, eh? Na Kende?
Mimi nafanya biashara, ni makeup artist.
Wow.
Yes.
Nadhani vitu vyangu vingi ninaweza kuvitem kwenye biashara. It's a business.
Biashara.
Yes. It's a business.
Pia biashara ya kilimo.
Pia anafanya kilimo.
Yaani kwa hivyo nafanya vitu vingi yani. Yaani nafanya vitu vingi kichaa.
Productions. Anafanya makeup.
Hapana, uongo. Makeup uongo.
Anasuka.
Kuna interview moja niliona mlisema kwamba 2024 ni mwaka ambao mtaoana.
Tafunga ndoa. Yeah.
Na mnafunga ndoa kweli kabisa 2024.
Inshallah.
Inshallah. Mungu awape wepesi. Kwenye masuala zima ya pesa, uaminifu uko kiasi gani?
Uaminifu ni mkubwa sana, lakini una kiwango pia. Unajua? Sio kwamba kwa nia mbaya, unakuwa kwa sababu ya ku maintain labda aidha matumizi au ku maintain labda kiwango cha uingiaji na utokaji. Unajua? Kwenye maisha tunatofautiana. Kuna mwingine ana uwezo mzuri sana wa kuhifadhi fedha, kuna mwingine ana uwezo mzuri wa kuhifadhi fedha. Kuna mwingine ana uwezo mzuri wa kuhifadhi lakini matumizi yake mwisho yanakuwa mabaya. Kuna mwingine ana uwezo mzuri wa matumizi lakini utunzaji wa fedha hana. So tumeweza kujifunza namna ya kubalance kwamba labda wewe inakupa hiki kiasi fulani, alafu ujue tuna, yaani mtu aprovide wewe chukua kiasi fulani alafu ujue tunaishije. Unapata concept? Ni yes. Kwa kuna pale si shilingi 10 umefanya nini? Nimenunua kitunguu ana.
Na swali kwako, ni chakula gani ambacho Candy huwa anapenda kukupikia?
Mimi chakula changu favorite ni ugali dagaa.
Yeye anachopenda kukupikia nini?
Nadhani ni ugali dagaa. Sababu mara nyingi hata nikisafiri nikirudi lazima nile ugali dagaa.
Ugali dagaa. Na chakula ambacho mliwekeana kwamba hiki chakula aisee hapa tusikula tusikukipika.
Chakula kinahusiana na bamia. Nyumbani sitaki hata kuziona.
Ila wewe unakula bamia.
Mimi nakula, naweza kusema karibia vyakula vyote. Lakini yeye ni yuko ni selective sana. Yaani ana vyakula vichache sana ambavyo anakula, hali tambi, pendi. Hali yani kuna vitu hapendi.
Fans wenu pale wanawatizama, mna jambo gani lolote la kuwaambia?
Ladies first.
Tunawapenda, tunawathamini sana. Yeah, mimi nasema tunawapenda.
Hivi nimalize kabla kipindi kiishe.
Haina shida. Hivyo nyingine tutaongeza.
Mimi nawapenda tu sana.
Neno langu lile lile kila siku. Tuamini kesho ila tuishi leo. Always.
Okay. Na chakula mmekionaje?
Vizuri sana.
Chakula ni kizuri.
Kwa hiyo tunaweza tukafunga tukaondoka nacho kingine.
Kabisa. Kabisa.
Mpaka hapa mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, tumefahamu mawili matatu kutoka kwa Meet Us, Rahim pamoja na Candy. Na hivyo basi mpaka hapa tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo cha Twende Jikoni. Mlikuwa na mimi Chef Z pamoja na Meet Us, Rahim pamoja na Candy. Kama mnavyoona hapo mbele yenu, nimevalishwa na Nati Collection, duka liko pale Kinondoni Manyanya. Kama ilivyo ada, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kinachokuja. Niruhusu tuweze kuwaaga watazamaji. Bye bye.